Hujambo mtazamaji wetu popote ulipo, ni tumaini langu kwamba ubuheri wa afya na karibu tukupashe ndani ya EddyMacks TV kwenye makala yetu ya stori yangu. Langu jina ni EddyMacks. Mwimbaji mashuhuri wa nyimbo za Injili nchini Tanzania, Christina Shusho, amejibu taarifa kuhusu kutengana na mmewe mchungaji John Shusho. Kwa muda sasa kumekuwa na minong'ono hasa nchini Tanzania kuwa Shusho ambaye ana mashabiki wengi nchini Kenya ameacha ndoa yake. Taarifa hizo ziliibuka baada ya mama huyo wa watoto watatu kuondoka nyumbani kwake na kuacha kuhudhuria kanisa la mmewe na kuanzisha kanisa lake Dreamer Center. Sio hivyo tu, Shusho pia ameonekana mara kadhaa akiwa hajavaa pete yake ya ndoa, kitu ambacho kimeibua machozi zaidi. Christina Shusho hivi karibuni ametoa mwanga kuhusu uamuzi wake wa kuvua pete yake ya ndoa na kutengana na mmewe mchungaji John Shusho. Katika mahojiano moja, msanii huyo mashuhuri alihusisha matendo yake ya kujitolea kwake kwa bidii katika wito wake wa huduma. Mwimbaji huyo aliyeutikisa ulimwengu kwa wimbo wa Shusha Nyavu alifichua kuwa alikuwa na maono ambayo alikuwa amedhamiria kuyatimiza na kusababisha ndoa yake kuvunjika kwa amani. Nitanukuu maneno yake Shusho: "Siku zote nimekuwa mkweli. Ukweli ni kwamba ni utume tu. Hakuna kingine kilichobadilika. Kazi ambayo Mungu alinipa wakati huu ilinihitaji niondoke pale nilipokuwa. Ilinibidi kuondoka ili kutimiza misheni," alifichua kwa uwazi. Shusho pia alifafanua kuwa hana cheo cha mchungaji na alionyesha kutofurahishwa na kupachikwa jina hilo la uchungaji. Alisema, "Mimi ni mwotaji, kuna maono nahitaji kuona, napendelea kutoitwa mchungaji. Nadhani nina zaidi ya kufanya," aliongeza. Akizungumzia kutengana kwake na mmewe, Shusho alielezea kuwa aliomba baraka za mmewe ili kuendeleza wito wake na kuwahakikishia kuwa wataendelea kuwa katika mahusiano mazuri. Pia alipinga wazo kwamba Mungu huwapa wanandoa wote miito sawa, akisisitiza umuhimu wa kuelewa na kusaidia njia za kila mmoja. Shusho alisisitiza kuwa kuoa ni sehemu ya kile ambacho Mungu huleta pamoja, lakini kile ambacho ameweka ndani yenu ni tofauti. Hatupaswi kudanganyana. Hayo ni maneno ya Shusho. Nitanukuu maneno yake: "Kinachotakiwa ni nyinyi wawili kufikia mwafaka na kujua kila mmoja wenu amejaliwa nini. Hiki ndicho kinachowaumiza wanawake wengi wanaojaribu kufuata kile ambacho waume zao wameitiwa, na mnaishia kusahau wito wako. Tuwe waangalifu ili tusiue kile tulichoitiwa kufanya kwa kujaribu kuvutiana. Kuna walio na neema ya kufuata njia." Alipoulizwa kuhusu uhusiano wake na mmewe wa sasa, alisema anashiriki miradi inayomletea kipato pekee. Kwa lugha ya Kimombo alisema, "Sharing posts about him doesn't generate income. I am my own brand in the public eye." Kuna wakati Shusho alisimulia historia ya maisha yake kwenye mwaliko mmoja wa wanawake nchini Rwanda, huku akisema aliolewa akiwa na umri wa miaka 19, akiwa bado ni binti mdogo mrembo, lakini bado mpumbavu akilini. Kulingana na alichokisema, anajutia kuozwa na wazazi wake katika huo umri mdogo, na anasema hakuenjoy maisha yake ya ubinti. Aliongezea kuwa kule kwa mzee Shusho maisha yalikuwa magumu, ikamlazimu aanzishe biashara ndogo ya kukimu mahitaji yake na watoto wake. Na pia alisisitiza kuwa yeye alikuwa msichana wa kijijini aliyepeanwa kwa ndoa kwa lazima jambo ambalo hangeweza kukwepa kwa maana alikuwa bado na ujinga kichwani. Christina alisema kuwa alipoolewa alikuwa kama mfanyikazi kwa hiyo nyumba ya mmewe, maana mme wake alikuwa na ndugu wengi sana ambao wote walikuwa wanashughulikiwa na mwimbaji huyu Christina Shusho, jambo ambalo lilionekana kero kwake hadi hivi sasa. Christina alisema kuwa kuna kipindi alifukuzwa kutoka kwa mme wake akarudi kwao, lakini kilichomsaidia tu ni kuwa alikuwa ana hela zake kutoka kwa mziki ambazo ziliweza kumlipia nauli ya ndege hadi nyumbani kwao, na alipofika akawapa wazazi wake habari kwamba hana hamu tena na ile ndoa waliomwozea kwa sababu tu ya yale anayopitia mahali pale. Alisema baadaye alipofanya uamuzi wa kurudi nyumbani kwake, alipata watoto wake walishagawanywa kwa watu wa jamii, maana walijua kwamba Christina wamemfurusha, harudi tena mahali pale kwa mzee Shusho. Christina anasisitiza kuwa alikuwa mrembo zaidi kuolewa kwa huo umri mdogo wa miaka 19. Kulingana na taarifa hizi, kuna uwezekano mkubwa kuwa Christina alikuwa amenyamazia mambo mengi sana ya ndoa yake ambayo ameamua kuyafichua baada ya kutengana na mmewe. Maisha ya Christina Shusho yalianzia Kigoma nchini Tanzania. Wazazi wake walikuwa watu wa dini sana na Christina alikuwa katika elimu kali ya kidini. Alipata wokovu wake akiwa kwenye umri wa miaka 15. Christina aliingia katika moja ya shule za Kigoma na kufanikiwa kuhitimu elimu ya msingi na sekondari. Mara tu baada ya kuhitimu shuleni, Christina aliolewa. Haishangazi kwamba mume wake alikuwa mhubiri wa Kikristo. Harusi hiyo ilifanyika jijini Dar es Salaam. Wenzi hao wenye furaha walibarikiwa na watoto watatu wa ajabu. Christina alikutana na mume wake alipokuwa akishiriki katika kanisa lake la TIG na akawa mshiriki mkuu wa kwaya hiyo. Baada ya kazi yake ya kutunza nyumba kanisani, Christina alifanikiwa kujiunga na kwaya ya kanisa, ndipo kipaji chake alichopewa na Mungu kilifunuliwa. Uzoefu huu ulimuhimiza kuanza kazi ya mwimbaji wa pekee. Christina alijaribu kuigiza peke yake na kuandika nyimbo na mziki wake mwenyewe. Hapo ndipo alipoanza kuota kwamba siku moja ataweza kutoa albamu yake mwenyewe na kuwa mwimbaji maarufu wa nyimbo za Injili. Mungu alitimiza ndoto yake na sasa hivi watu wengi wanafurahia kazi ya binti huyu. Katika kipindi kifupi kabisa, Christina Shusho alifanikiwa kurekodi albamu yake ya kwanza iitwayo Kitu Gani Kinitenge na Upendo wa Bwana. Ilipata umaarufu miongoni mwa utangazaji wa Watanzania mara tu ilipoonekana kwenye maduka ya ndani. Baada ya mwanzo mzuri, tayari alirekodi albamu mbili mpya, Unikumbuke na Nipe Macho. Kwa ujumla, mashabiki wake waliweza kufurahia nyimbo 34 zilizoandikwa vizuri. Mwimbaji maarufu wa nyimbo za Injili Christina ana talanta yake ya kipekee ya nyimbo na aliwahi jaribu pia kama mwanamitindo wa kitaalamu. Wahubiri wengi wamemlaumu Christina kwa kufanya kazi pamoja na Diamond Platnumz ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za dunia, haswa kumuhusisha katika mtoko wa Pasaka na ili hali kumweka pembeni mmewe, wachungaji na Wakristo kwa ujumla. Muungano wa Shusho na Diamond uliwaumiza watumishi wengi mioyo, huku wakisema kuwa Shusho ameidharau Injili ya Yesu kwa kiwango kibaya zaidi. Je, maoni yako ni yepi kuhusiana na stori hii ya Christina Shusho kuondoka kwenye ndoa yake? Usisahau kuacha maoni yako kwenye comment section yetu. Mtazamaji, hakuna refu lisilokuwa na ncha, basi niruhusu nifunge langu jamvi kwenye makala ya stori yangu. Asante kwa kutizama EddyMacks TV. Jina langu ni Edith Macrel.